Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena kwenye mfululizo wa kujifunza juu ya Injili ya ustawi. Tumeanza kipindi cha kwanza, ilikuwa ni utangulizi. Cha pili tumejifunza habari kadhaa kuhusiana na maana hasa ya ustawi, vile ambavyo Mungu anauona ustawi. Na leo katika kipindi hiki, yani katika sehemu ya tatu, tutaendelea pale tulipoishia jana, kama nilivyoahidi kwamba tutajifunza maana ya utambulisho kwa kuangalia maana ya Injili ya ustawi kwa kuangalia maeneo maalum kabisa yatakayoonyesha kwamba mtu amestawi vile Mungu anavyotaka. Sasa katika sehemu ya pili nilitoa mfano mmoja wa ustawi au wa jinsi Mungu anavyomuona mtu aliyestawi kwa kumtumia Yusufu. Tukiangalia katika Agano la Kale hapo tunaona Mungu alijidhihirisha kwa watu kupitia huo ustawi, wakaonekana ni watu waliofanikiwa sana. Kwa hiyo Yusufu tulisoma habari zake, tukagundua habari za Yusufu tulizisoma katika Mwanzo sura ya 39, tukagundua kwamba wakati ule Yusufu akiwa mfungwa, akiwa mtumwa, alipokuwa akiuzwa kwa Potifa na wale wa Ishmaeli waliomnunua kutoka kwa ndugu zake, Mungu alivyomtazama Yusufu alimuona kwamba Yusufu ni mtu aliyefanikiwa sana, aliyestawi sana. Na sababu iliyomfanya Yusufu astawi sana ni kwamba Mungu alikuwa pamoja naye. Pia tuliona jinsi Abrahamu alivyokuwa amestawi. Mungu alivyoongea na Abrahamu, unaweza kusoma hiyo katika Mwanzo kuanzia sura ya 12. Mungu alivyoongea na Abraham, Abraham alipokubaliana na agizo la Mungu, basi Mungu akawa na Abraham. Kwa hiyo kule kustawi kwa Abraham kulitokana na kwamba Mungu alikuwa pamoja naye. Tukirudi tena kwa Yusufu, Yusufu alipokuwa akifanya kazi katika nyumba ya Potifa, Potifa alimkabidhi majukumu yote, alimkabidhi kushika hatamu ya nyumba yote. Sababu ilikuwa ni kwamba Mungu, huyu Potifa mwenyewe aliona ya kwamba Mungu alikuwa pamoja na Yusufu. Yakobo babake na Yusufu naye alistawi sana. Alipokuwa nyumbani kwa Labani, Labani alimfanyia udanganyifu mara kadhaa. Kwa kumfanyia ule udanganyifu, ingeonekana kwamba labda Yakobo angeishi maisha yake kama mtumwa siku zote. Na kimwili Yakobo alikuwa ni mtumwa wa Labani, lakini kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na Yakobo, si Yakobo peke yake, bali Yakobo na nyumba yake yote na nyumba yote ya Labani ilikuwa ni nyumba iliyostawi sana, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na Yakobo. Kwa hiyo Labani alijua kwamba kwa kuwa kwake na Yakobo pale ndio iliyosababisha astawi. Kwa hiyo alikuwa anamzuia Yakobo asiondoke pale, kwa sababu alijua huyu akiondoka, ustawi wote huu niliokuwa nao utaondoka. Lakini kilichosababisha Yakobo astawi ni kwamba Mungu alikuwa pamoja na Yakobo. Kwa hiyo kila unapofuatilia, kila unapokwenda katika Agano la Kale mpaka sasa hapa tulipofikia, mtazamo wa ustawi wa mtu haukuwa zile mali, haukuwa zile fedha, haukuwa yale Haukuwa ile mifugo, haukuwa umiliki wa ardhi. Hivyo vilikuwa ni matokeo ya ule ustawi. Lakini msingi wa ustawi ulikuwa ni uwepo wa Mungu katika maisha ya mtu. Si tu uwepo wa Mungu, bali zile ahadi za Mungu katika maisha ya mtu. Ahadi za Mungu ndio hizo zinaitwa baraka. Kwa tukirudi tena kwa Abraham, jinsi Mungu alivyombariki Abraham. Mungu alimwambia Abraham kwamba hakika kukuzidisha nitakuzidisha, na kukubariki nitakubariki, nitawabariki na wale watakaokubariki, na wale watakaowalaani nitawalaani, nawe utatawala, utayatiisha malango ya adui zako. Kwa hiyo mali zote zilizokuja kwa Abraham na heshima yote aliyokuwa nayo ilitokana na kuzidishwa na Mungu. Mtu mwingine ambaye alizidishwa na Mungu ni mwanaye na Abraham, Isaka. Unajua tumezunguka zunguka, tumeenda kwa Yakobo, kwa Yusufu, turudi kwa Isaka sasa. Isaka, kuna mwaka ambao ulikuwa ni mwaka wa njaa. Ulikuwa ni mwaka wa njaa. Watu wote walikuwa wakitoka katika nchi zile zilizozunguka Kanaani na kadhalika kuelekea katika nchi ya Misri kwenda kutafuta chakula, kwa sababu zile nchi zote zilikuwa na ukame. Sasa Mungu akamwambia Isaka kwamba usiondoke. Mwanzo sura ya 26 mstari wa kwanza nitakusomea. Ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahim. Isaka akamwendea Abimelech mfalme wa Filisti huko Gerari. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote, nami nitaifanya imara kiapo, nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahimu baba yako. Nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia. Kwa sababu Ibrahim alisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Isaka akakaa katika Gerari. Kwa hiyo watu walipokuwa wakiondoka wanaenda huko Misri kutafuta chakula, Isaka akakaa Gerari, na Mungu alimzidisha sana Isaka. Alipopanda zile mbegu katika shamba, Mungu aliruhusu ardhi imzalie mazao Isaka, ikazaa mara 100. Katika kila mbegu moja aliyopanda ikazaa 100. Isaka akawa tajiri kimwili, lakini matokeo ya ule utajiri wake, yani utajiri ulikuwa ni matokeo ya kibali ambacho alikuwa amekipata kutoka kwa Mungu. Baada ya maelezo hayo mafupi, hebu tuende sasa, turudi tena tuendelee na mada hii kwa siku ya leo. Nilitaka tuviangalie vile vipengele vichache vitakavyo tuongeza zaidi katika ufahamu ili kuelewa hasa tunaposema ustawi tunaangalia vipengele vipi. Cha kwanza ni kwamba Kristo ndani yako ni ustawi. Kristo akiingia ndani ya moyo wako ndilo tumaini pekee la ustawi, la ufanisi au la mafanikio katika maisha yako. Ukweli huu wa kwamba Kristo anaishi ndani ya mtu ni fumbo Kwa watu wengi sana, ambalo huko enzi za manabii huko lilikuwa halijafumbuliwa, na wafalme nao walikuwa hawajafumbuliwa fumbo hili, na wenye haki nao walikuwa hawajafumbuliwa fumbo hili. Walikuwa wakichunguza chunguza maandiko wapate kuona zile nyakati walizokuwa wakizitabiri zitawatokea watu gani. Kwa hiyo si kitu chepesi, si kitu cha kukidhihaki au kukidharau, kwa sababu hata sasa wapo watu wengi ambao yamkini hawaelewi ule unabii ulitolewa kwa habari ya mtu gani. Kwa hiyo kwa watu wengi mpaka sasa bado ni fumbo. Nikisema Kristo ndani ya mtu bado ni fumbo. Kuna mambo mengi yaliyotokea katika Agano la Kale, miujiza mingi, mingine ilidumu muda mrefu sana. Miujiza yote ile haiwezi kutosha, haiwezi kulingana na ukweli kwamba baraka au ustawi wa mtu unatokana kimsingi kabisa na Kristo kuwa ndani ya mtu. Kama nilivyoanza kwenye utangulizi, niliongelea kwamba Abraham, Isaka, Yakobo, Yusufu wote walistawi sana kwa sababu Mungu alikuwa pamoja nao. Sasa huyu aliye ndani yetu, yani Kristo ndani yetu, ndiyo Mungu mwenyewe. Kwa sababu huyu Kristo, Yesu Kristo, nabii Isaya alitabiri kwamba huyu Yesu Kristo atakapozaliwa ataitwa jina lake Emmanuel, maana yake Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo maana yake Kristo anapokuwa ndani ya mtu, mtu anapata fursa ya kuwa pamoja na Mungu wakati wote. Kristo ndani ya mtu ni ule ule uwepo wa Mungu. Sasa uwepo huu wa Mungu umezidishwa maradufu, kwa sababu huyu mtu sasa ustawi wake ni garantii wakati wote, hakuna shaka, na sio mtu mmoja mmoja tu, yani sio watu wa kuchagua chagua. Kila anayemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, Kristo anaingia ndani yake. Ukisoma katika Wakolosai 1:27 inasema kwamba hili lilikuwa ni fumbo. Ngoja tuende hapo Wakolosai 1:27 tulione fumbo la Kristo, yaani lile fumbo ambalo manabii, malaika, wenye haki, wazee walistahili, walitamani kuliona, halikutokea, limetokea kwetu. Wakolosai, nitaanza labda kuanzia, kwa sababu 27 yenyewe inaonekana imetokea juu, kwa hiyo nitasoma kuanzia mstari wa 24. Anasema, sasa nayafurahia mateso niliyo nayo kwa ajili yenu, tena nayatimiliza katika mwili wangu yale yaliyopungua ya mateso ya Kristo kwa ajili ya mwili wake, yani kanisa lake, ambalo nimefanywa mhudumu wake sawasawa na uwakili wa Mungu niliopewa kwa faida yenu, nilitimize neno la Mungu. Siri ile iliyofichwa tangu zamani zote, tangu wa vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wote, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa. Nao ni Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu, ambaye sisi tunamhubiri habari zake, tukimuonya kila mtu, kumfundisha na kumfundisha kila mtu katika hekima yote, tupate kumleta kila mtu mtimilifu katika Kristo. Kwa hiyo Kristo ndani ya mtu ndiyo siri ambayo, yani ndiyo fumbo ambalo mitume wote walikuwa wanapambana nalo, na walifunuliwa ya kwamba mambo yale walikuwa wakiyatabiri yalikuwa sio kwa ajili yao, Ni kwa ajili ya wengine. Siri hiyo au fumbo hilo ni kwamba Kristo anakaa ndani ya kila mtu, na hivyo kumsababisha kila mtu mwenye Kristo ndani yake awe na Bwana. Yaani Bwana yuko na huyo mtu kila wakati, wakati wote. Kama vile nilivyosema hapo mwanzo kwamba Bwana alikuwa na Abraham, Bwana alikuwa na Isaka, Bwana alikuwa na Yakobo, Bwana alikuwa na Yusufu, Bwana alikuwa na Musa. Wakafanya mambo makubwa sana, wakashinda maadui, wakazishinda kanuni za kiasili, wakashinda ukame, wakapasua bahari, yani yalitokea mambo makubwa ambayo ulimwengu hauwezi kuyaelezea. Kwa nini? Kwa sababu Bwana alikuwa pamoja nao. Sasa huyu Bwana huyu yuko ndani yako wewe mpendwa. Huyu Kristo yuko ndani yako wakati wote. Unachopaswa kukifanya, kinachokubidi wewe, kinachokupasa wewe, ni kuwa na ule ufahamu, kuwa na ule uelewa, kuwa na ile kumbukumbu kwamba Mungu yuko pamoja na mimi. Bwana yuko pamoja na mimi. Ukiweza kukumbuka kila siku, kila unapokwenda kupambana na lolote unalopambana nalo, kama unafanya biashara, unakiri ya kwamba Bwana kama alivyokuwa na Ibrahim na Isaka na Yakobo na Yusufu na Musa, yuko pamoja na mimi sasa. Mimi siko peke yangu, Bwana yuko pamoja na mimi. Bwana ananipendelea, yuko upande wangu sasa. Utukufu huu nilioutaja hapo, ambao ndo hilo tumaini, ni uungu. Nimejaribu kuelezea zaidi kwamba ni ule umungu, ni ile asili ya Mungu ndani ya mtu. Kwa hiyo tumaini pekee la mwili kuwa na uungu wa Mungu ni Kristo. Kristo peke yake ndani ya mtu ndiyo tumaini la udhihirisho wa Mungu hapa duniani kwa mtu yoyote atakaye muamini, au mtu yoyote anayemwamini. Atakuwa na asili, atakuwa na tabia, atakuwa na wasifu wa Mungu, atatawala, atamiliki na kutiisha. Utu wa asili, yani mwili peke yake, umepungukiwa na huo utukufu, umepungukiwa na tabia, umepungukiwa na wasifu wa Mungu, umekosa kabisa ule wasifu wa Mungu. Ni ukame, yani ni uharibifu. Lakini mtu aliyezaliwa mara ya pili, aliyeokoka, yoyote yule anaye Kristo ndani yake, ndiyo uungu wote kabisa wa Mungu. Huu uungu unaoelekezwa hapa ndio ule ule uliokuwa unaonekana kama mfano wa wingu siku za Agano la Kale, Mungu alipotembea na wana wa Israeli. Mungu alitembea na Musa, alionana uso kwa uso na Musa kwa mfano wa wingu. Israeli wote waliuona ule uwepo wa Mungu siku zote za safari yao ya kutoka Misri kwenda katika nchi ya ahadi, maana ulionekana kama mwali wa moto usiku na mchana, yani mwali wa moto ule uliwaangazia wakaona, uliwafanya wawe katika ulinzi wa Mungu, na mchana likawa ni kama wingu, lile wingu liliwafunika wasiungue na jua. Kumbuka hawa watu walikuwa jangwani. Kwa kama vile Musa alivyokuwa akionekana, alivyokuwa akionana na Mungu, hata uso wake ukang'aa, utukufu ule wa Musa ni kidogo sana. Kwa sababu gani? Unajua, kwa sababu Musa alikuwa tu na asili ya mwili, asili yake ya ndani Ilibadilishwa tu kwa mkopo. Wewe na mimi asili zetu zimebadilishwa kisheria. Ni halali kwetu sisi kujitambulisha ya kwamba tunao utukufu wa Mungu. Mtu yoyote asiyekuwa na huu utukufu wa Mungu, yaani asiyekuwa na ule ustawi ndani yake, asiyekuwa na Kristo ndani yake, mtu huyo hana tumaini, hakuna ufanisi, hakuna mafanikio kwenye maisha yake. Kwa hiyo ni lazima mtu huyu awe amempokea Kristo na Kristo yuko ndani yake, ili aweze kuwa na huo utukufu wa Mungu. Ukisoma Warumi sura ya 3 mstari wa 23 nasema, bali wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, lakini wanahesabiwa haki bure kwa neema ipatikanayo katika Kristo Yesu. Kwa hiyo mtu anayeweza kuwa na haki ni yule tu ambaye amepokea hiyo neema, na kwa mtaji huo sasa kaupokea na ule utukufu kutokana na ile neema. Amepokea na utambulisho, amepokea na haki, amepokea na asili, amepokea na nguvu, amepokea na vile vyote vinavyohusiana na lile tunda la Roho ndani yake. Musa mwenyewe wakati huo alifahamu kwamba bila ya kuenda na Mungu alikuwa yeye si chochote. Kwa mambo yote makuu, ukuu wote ule ambao Musa alitembea nao, ukuu wote ule, Musa alikuwa si kitu pasipo Mungu. Tusome Kutoka 33:14 mpaka 16. Kutoka 33 mstari wa 14 mpaka wa 16. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako, mimi na watu wako? Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Musa alijua siri. Alijua siri ya kufanikiwa. Alijua siri ya kutofautishwa na watu wote waliokuwa juu ya nchi. Siri ilikuwa ni ule uwepo wa Mungu. Siri ilikuwa ni ule utukufu wa Mungu uliokuwa pamoja nao. Hasa kwa wewe mpendwa, au wewe awaye yote anayesikiliza fundisho hili, siri ya kuwa na ufanisi na ustawi na ushindi na mafanikio hapa duniani ni Kristo ndani yako. Kristo anaingia ndani yako, anafanyika kuwa mmoja na wewe. Wewe na Kristo mnakuwa mmoja. Wewe unakuwa mshirika wa uungu wa Mungu. Wewe unakuwa umeungwa na Bwana. Kwa sababu hiyo, katika mambo yote utakayoambatana nayo utakuwa mshindi tu. Kitu cha pili ambacho nataka kukiongezea kuwa ni ustawi. Ndio ukweli huo wa ustawi. Kitu cha pili ambacho ni ukweli wa ustawi ni neema ya Mungu iliyoko kwa mtu aliyempokea Yesu Kristo. Neema ni upendeleo wa Mungu. Upendeleo hutokea pale ambapo mtu haustahili ule upendeleo. Yaani mfano mtu amesoma lakini hana uwezo wa kufaulu mitihani shuleni, wakamwambia na wewe sasa pita, na wewe vuka ili darasa, tumekupendelea tu, hukustahili, hukuweza, lakini vuka tu. Ndio ile neema ambayo nimeitaja pale katika Warumi 3:23. Wanaokolewa Kwa neema. Kwa hiyo neema hii ni kibali ambacho mtu anapewa. Kile kibali, kama nilivyosema, kwa maneno mengine ni upendeleo. Ukiwa hii neema ipo kwa kila mtu. Bahati mbaya sana sasa watu wengi huwa hawaikimbilii neema. Watu wengi sana hujitahidi kwa bidii tu kimwili kukabiliana na changamoto zote wanazokabiliana nazo. Wakikutana na changamoto yoyote, iwe ni changamoto kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye malezi ya watoto, iwe ni changamoto yoyote wanapokutana nayo, kitu cha kwanza wanachokijua au walichojifunza, wanachokitegemea, wanachokikimbilia ni rasilimali za kimwili. Kwa hiyo mtu atajaribu kubishana na wale wanaompa hizo changamoto, atajaribu kushindana nao kimwili, atajaribu kupingana nao, atajaribu kupigana nao, atajaribu kuomba misaada kutoka kwa watu, atajaribu kufanya mambo yote kwa kuwategemea wanadamu. Amesahau kuikimbilia neema, kuiita neema. Amesahau kuitegemea neema. Anaweza kuanza hata kujilaumu au kulaumu watu, anaweza kunung'unika, anaweza kulalamika. Yaani hayo yote anayafanya ni ya kimwili, ni ya mwilini tu, hayana uwezo wa kuzaa ufanisi, hayana uwezo wa kuzalisha majibu ya yale maswali aliyokuwa nayo. Lakini mtu anapoikimbilia hii neema, ile neema ipo kwa ajili yake kama kichocheo. Neema ni ustawi tayari kwa huyu mtu. Neema ni nguvu ya Mungu inayoleta wokovu. Neema ni nguvu ya Mungu inayomtoa mtu mahali popote pale alipo na kumhamishia katika ushindi, katika mafanikio, katika matokeo mazuri ambayo Mungu alikwisha kukamilisha kuyafanya. Neema inatufanya tuweze kuungana na uzuri ambao Mungu au mafanikio yaliyopo katika Mungu. Ni neema tu tunapata hayo mafanikio kwa neema tu. Kwa hiyo mbinu au namna pekee inayoweza kutusaidia, kutuwezesha, kutustawisha, kutufanya tukapata ufanisi ni kuikimbilia hiyo neema, yaani kuitumia hiyo neema, kuichochea hiyo neema. Hebu ngoja tusome hapa waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 15 mstari wa 10 inasema, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nilizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Ile neema iliyokuwepo ndani ya Mtume Paulo ilikuwepo ndani ya Petro, ilikuwepo ndani ya mtume mwingine anaitwa Matia, ilikuwepo ndani ya Barnabas, ilikuwepo ndani ya Yohana, Matayo, Bartolomayo, ilikuwepo ndani ya kila mwokovu. Kila mtu aliyekuwa ameokoka alikuwa na hiyo neema. Lakini ushahidi uko wazi kwamba neema hiyo ilifanya kazi sana na Mtume Paulo. Kitabu cha Matendo ya Mitume kwa sehemu kubwa sana kinaongelea Mtume Paulo. Vitabu vingi vya kwenye Agano Jipya vimeandikwa na Mtume Paulo. Kwa nini? Kwa sababu yeye aliikimbilia hiyo neema, aliichochea ile neema, hakuichukulia poa, alizidi sana kuifanyisha kazi ile neema, aliitumia ile neema, aliisumbua neema.
Aliisumbua neema. Hakutumia akili, hakutumia nguvu, hakutumia ndugu, marafiki na majamaa zake walio katika taasisi kubwa. Hakutumia ushawishi unaotoka kwa ndugu, labda marafiki zake. Na Paulo alikuwa na marafiki waliokuwa na cheo katika serikali ya Kirumi, lakini hakutumia hivyo. Anasema sikuutumia, wala si mimi, bali ni ile neema ya Mungu pamoja nami ndiyo iliyofanya kazi. Ile neema ni ustawi. Ile neema ndiyo mbegu ya ustawi. Badala ya kutazama watu, badala ya kutazama vitu, badala ya kutazama maeneo, nguvu ya Mtume Paulo ilikuwa katika ile neema. Ndivyo ilivyo kwako. Unafanya biashara, unasoma, we ni mwanafunzi, unaishi tu maisha ya ndoa, we ni mume au mke katika ndoa, unafanya kazi, we ni mwajiriwa katika taasisi fulani. Kimbilia kwenye neema katika kila unalolifanya. Hii neema ndiyo nguvu ya Mungu itakayokuwezesha wewe kuyafanya mambo yasiyo ya kawaida. Itakufanya uonekane smart katika kile unachokifanya. Itakufanya uwe mtu aliyetengwa, yani uwe juu ya wengine, kwa sababu hautazitumainia akili zako mwenyewe. Jana pia niliwagusia kwenye mstari mmoja kwenye Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa ilikuwa 8:18, ile anasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa yeye ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Nguvu za kupata utajiri. Kumbe ili upate utajiri unahitaji nguvu. Ili upate ustawi unahitaji nguvu. Nguvu ya kupata ustawi, nguvu ya kupata utajiri kutoka kwa Mungu itakuwezesha kustahimili ule utajiri. Itakuwezesha kuendelea kudumu katika ule utajiri, kudumu katika matokeo ya ule ustawi. Kwa hiyo badala ya kuzitegemea nguvu zetu wenyewe, kuzitegemea akili zetu wenyewe, ni vizuri tukajifunza mara moja kuhamia katika neema, kuambatana na neema. Usipambane peke yako, kwa sababu hauko peke yako. Ukipata upenyo, usitumie nguvu nyingi. Acha Mungu mwenyewe akupiganie. Unajua watu wengi ambao wanatumia nguvu zao wenyewe, inatafsiriwa kibiblia kwamba wanakuwa ni watu washupavu. Na mara nyingi ukitumia nguvu zako mwenyewe, mwisho wake utajisifu wewe, kwa sababu umetumia akili zako, umetumia elimu yako, umetumia nguvu zako. Kwa hiyo utajisifu kwa ajili ya hayo. Lakini Biblia inatuonyesha hapa, mtu yoyote mwenye kujivuna, kujisifu kwa kutumia hayo, kutumia akili zake, kutumia uwezo wake, huyo mtu huyo ana majivuno. Soma Yakobo 4:6 anasema, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Kwa hiyo Mungu anampinga mtu yeyote mwenye kujikweza na kumpa nguvu yake ambayo ni neema. Maana hiyo nguvu inayotoka katika neema inatosha kupambana na kila upinzani ambao mtu anakutana nao. Kwa hiyo ni kushauri, kama unapambana, kama unajitahidi wewe kushinda, Unajitahidi kupata mafanikio, unajitahidi kupata fursa, kupata cheo kwa kutumia jitihada zako mwenyewe, basi kumbuka kwamba itegemee neema. Neema ni ustawi, na kwa jinsi ambavyo utaitegemea ile neema, utakuwa mnyenyekevu zaidi. Ile neema itakuwa zaidi, itaongezeka zaidi. Neema itaongezeka, neema itaongezeka zaidi. Amen. Kama mwendelezo wa neema kama ustawi ndani ya mtu, kitu kingine ambacho ni cha muhimu sana, yani hicho ni cha muhimu, yani sasa huwezi kulinganisha na vingine ukasema hiki ni cha muhimu kuliko vingine, lakini ni kwamba vile vipawa ambavyo Mungu ametukirimia ni chanzo cha ustawi ndani yetu. Vipawa alivyotupatia Mungu, alivyotukirimia, ni chanzo cha ustawi, ndio ustawi wetu. Kama kuna kitu unachoweza kuking'ang'ania sana katika maisha haya unayoyaishi hapa duniani, basi ng'ang'ania vipawa. Ng'ang'ania, yani fanya kama vile huwezi kuishi maisha haya bila ya vipawa, pasipo kuvitumia vipawa. Vipawa ni zawadi, ni zawadi. Kipawa ni zawadi, mtu anapewa bure. Kwa ndo maana nimesema ni mwendelezo wa neema, maana neema nayo ni zawadi, mtu anapewa bure. Mithali 18:16 nasema zawadi ya mtu humpatia nafasi, humleta mbele ya watu wakuu. Kwa hiyo nikiongea kwa habari ya vipawa ambavyo Mungu ametupatia, ametupa hivi vipawa ili vitupatie nafasi. Yaani ni zawadi Mungu aliyotupa sisi, sio zawadi ambayo sisi tunatoa kwa watu ili watupatie, watupendelee. Hapana, Mungu amekwisha kutupendelea. Ametupendelea kiasi cha kutupatia vipawa na karama zake, ili hivyo vipawa na karama zake vitusaidie katika maisha tunayoyaishi kila siku. Kila siku tunavyoishi tunahitaji kuvitumia vipawa na karama ambavyo Mungu ametupatia, kwa sababu hivyo ni chanzo cha ustawi wetu. Ukisoma katika Wakorinto wa kwanza sura ya 12, mwandishi ametaja vipawa au karama vinaitwa kwa unaweza kuita kwa kubadilishana. Vipawa ndio karama, karama ndio vipawa. Kwa ukisoma katika Wakorinto wa kwanza sura ya 12 pale unakutana na vipawa au karama za rohoni ambavyo viko 9 pale. Ukienda katika Waefeso sura ya 4 unakutana tena na vipawa. Hivyo ni vipawa vya huduma viko 5. Ukienda kwenye Warumi sura ya 12 unakutana tena na vipawa au karama za rohoni vipo kadhaa pale. Kama unaweza kuishi maisha yako pasipo kuvitegemea hivi vipawa ukaridhika kabisa, basi utayaishi maisha ya namna hiyo. Lakini mimi nimegundua ya kwamba siwezi kuyaishi maisha yangu pasipo kuvitegemea vipawa. Nitavitaja kwa haraka haraka ili nikuonyeshe jinsi gani ambavyo unaweza ukavitegemea hivi vipawa kila sekunde, kila nukta, kila unavyovuta pumzi na kuitoa, unavitegemea hivi vipawa. Ukienda Warumi, nitakuonyesha tu hivyo vilivyopo katika Wakorinto wa kwanza sura ya 12. Nitavitaja tu, sitaki kufungua pale, wewe utaenda kufungua na kuvisoma pale. Kuna Kipawa cha hekima, kipawa cha neno la hekima, neno la maarifa, kipawa cha unabii, kipawa cha kupambanua roho, kipawa cha kunena kwa lugha mpya, kipawa cha kufasiri lugha mpya, kipawa cha imani, kipawa cha matendo ya miujiza, kipawa cha matendo ya uponyaji. Ni matendo makuu hiyo. Ni uponyaji wa kimiujiza na kipawa cha matendo makuu. Vipo vipawa 9, au tuseme zipo karama 9. Kwa hiyo mimi natumia maneno haya yote mawili kwa kubadilishana, kwa sababu karama maana yake ni bure, vipawa maana yake ni zawadi. Hivyo vimetolewa zawadi kwa ajili yetu. Mfano sasa, kwa nini nimesema unavyoishi katika maisha yako ya kila siku ni lazima uvitegemee hivi vipawa katika kila pumzi unayoivuta. Kwa mfano, kuna kipawa au karama ya kupambanua roho. Maana hii inakusaidia maisha yalivyo sasa hivi. Yaani kuna roho zinazofanya kazi katika maisha yetu kinyume na sisi, zikishindana na sisi kila sekunde, katika kila kitu. Kuna roho zinazofanya kazi ya kushindana na sisi. Tusipokuwa na uwezo wa kupambanua, kupambanua kuna tuwezesha kugundua kwamba aha, kumbe hii, kumbe ni wewe shetani, kumbe hili swala ni uongo, kumbe hapa nadanganya, kumbe hapa naingizwa mjini, kumbe hapa narubuniwa. Tusiposhtuka, tusipokuwa na uwezo wa kushtuka na kugundua, huko ndiko kunakoitwa kupambanua roho. Maisha yetu yanakuwa ni maisha ya kawaida sana. Tunaishi kama watu wengine wowote vile. Unakuta mtu kaokoka, lakini maisha yake anaishi maisha ya kawaida kabisa. Hata mtu ambaye hajaokoka anamzidi maarifa, anamzidi hekima, anamzidi ujuzi, anamzidi zidi tu kila kitu. Haiwezekani wewe ambaye Mungu yuko pamoja na wewe, ni lazima umdhihirishe Mungu kwa kutumia hivyo vipawa. Huwezi kushindana na watu kimwili, lakini watu hawawezi kukushinda wewe kama vile hauna Roho Mtakatifu. Watu wengi ndivyo walivyo. Kupambanua ni shida, hawawezi kupambanua roho. Nimeongelea hicho kipawa kimoja tu. Sasa viko vingi, viko vingi vya maisha ya kila siku. Neno la hekima, neno la maarifa, kunena kwa lugha mpya, kufasiri lugha. Sasa kunena kwa lugha mpya huku ni swala ambalo sawa, ni swala linalojulikana zaidi sana. Kupambanua roho ni kipawa ambacho si mara nyingi kinatumika. Sasa nilivyoelezea hivi, kumbe watu tunahitaji kukitumia hiki kipawa wakati wote. Lakini mlango unaoweza kumfungulia mtu kuelekea katika kuvitumia vipawa vingine vyote na kudumu katika roho ni kunena kwa lugha mpya. Kunena kwa lugha mpya makusudi, yani kwa maamuzi yako mwenyewe. Kama hauneni kwa lugha mpya, yani ni sawasawa na mtu ambaye hana ufunguo wa gari. Ana gari lakini ufunguo hana, hawezi kuliendesha lile gari. Hata ukipiga kelele na mayowe vipi, hata ukijichanachana, hata ukifunga na kukesha, hutaweza kuliendesha lile gari mpaka upate funguo. Kipawa cha kunena kwa lugha mpya ni ufunguo, kinafungulia vipawa, karama vyote viweze kudumu na kutenda kazi katika maisha ya mtu. Kama haitoshi, Ukishajua, ukishaweza kunena kwa lugha mpya, unatiwa moyo zaidi, unapewa maarifa zaidi ya kufasiri lugha zile. Roho Mtakatifu ametupa na kipawa kingine au karama nyingine ya kufasiri zile lugha. Kwa hiyo unapoanza kunena kwa lugha mpya, unaomba pia kwamba upewe kufasiri zile lugha, upewe kupata maana, sio maana ya neno kwa neno, bali uweze kuona hasa lugha ile uliokuwa ukiinena ina maana gani, uweze kuona. Navyosema kuona, sina maana kuona kimwili tu, bali uweze, labda niseme uweze kutambua lugha ile uliokuwa ukiinena ina maana gani. Huko ndiko kunakoitwa kupambanua roho. Kunena kwa lugha ni jambo ambalo kwa mtu mwenye maarifa ya kidunia wanasema ni jambo, ni upumbavu. Ni kama upumbavu vile. Ni kama upumbavu. Mtu wa jinsi ya asili hawezi kukuelewa, na wengi wamedhihaki, wengi hawathubutu, wengi wanaenda kwenye makanisa au hata wameokoka, lakini hawaneni kwa lugha mpya. Kwa nini? Wako wameridhika vile walivyo, hawataki kwenda hatua moja zaidi mbele, hawataki kuji expose kwa Mungu, hawataki kumruhusu Mungu awapandishe katika viwango vingine, akajidhihirishe katika miili yao. Hawataki kumpa mtu Mungu nafasi ya kujidhihirisha duniani hapa kwa kuwatumia wao, kwa kutumia miili yao, kwa kutumia viungo vya miili yao. Kama wewe hauneni kwa lugha mpya, huna kisingizio. Sababu moja tu inayokufanya usinene kwa lugha mpya ni kwamba haujaamua kumruhusu Mungu autumie mwili wako kujidhihirisha hapa duniani kwa ulimwengu wenye uhitaji mkubwa sana wa Mungu, wenye uhitaji mkubwa sana wa kumuona Mungu. Na ninaposema kumuona, sina maana kwa macho haya ya damu na nyama, bali kuyadhihirisha mambo ya Mungu hapa duniani. Kunena kwa lugha mpya ni ufunguo wa lango kubwa sana la mambo yote, la uungu wote wa Mungu udhihirishwe katika mwili wa damu na nyama, katika mtu, katika wewe hapo. Ukisoma katika Wakorinto wa kwanza sura ya pili ile, Wakorinto wa kwanza sura ya pili mstari wa 14 kama sikosei, anasema mtu wa tabia ya asili hawezi kuyatambua, kuyapokea mambo ya Roho wa Mungu, kwa sababu kwake huyo ni upumbavu. Kwa hiyo inawezekana wewe sababu inayokufanya usinene kwa lugha mpya ni kwamba unatumia sana akili, unatumia sana akili za asili na hekima za akili za asili. Unataka kupata logic. Haiwezekani wewe siku zote toka umeokoka, labda uniambie hujaokoka. Na kuna wengine anaona aibu, anaona haya kuitwa mlokole, anasema nimeokoka tu, wokovu ni kwa ajili ya moyo wangu tu, siwezi, yani sio lazima niwadhihirishie watu kwamba nimeokoka. Kuna vitu fulani nitavikosa nikiwadhihirishia watu kwamba nimeokoka. Kuna vitu fulani nitavikosa.
Ana maana gani kwa kusema hivyo moyoni mwake? Ana maana kwamba vile vitu ambavyo anaona kwamba atavikosa vina thamani kuliko Mungu, kuliko wokovu, kuliko vitu ambavyo vinatoka kwa Mungu. Ninaongea makusudi ili nikuchochee, ili haya maneno yachome ndani ya moyo wako, yaunguze mifupa yako, useme sikubali, kuanzia leo nataka kunena kwa lugha mpya. Na ukianza kunena kwa lugha mpya, Mungu atajidhihirisha kupitia wewe kwa kuponya, kwa vipofu kuona, viziwi kusikia, kufanya matendo makuu kwenye maisha ya watu. Haiwezekani unasikiliza siku zote halafu usilifanyie kazi jambo hili. Ndio fursa pekee ulionayo, na leo linakuja kwa nguvu, kwa sababu ili liweze kusababisha mabadiliko. Haiwezekani ukaendelea jinsi ulivyo siku zote. Ni lazima ifike mahali useme yatosha, siwezi kuenenda hivi ninavyoenenda. Unless wewe ni miongoni mwa wale ambao wanasema kwamba siku zote naisha maisha yangu naishi nimeridhika nayo, sina haja ya chochote cha nyongeza. Tusome Mithali 3:13 mpaka 18. Hapa anasema, heri mtu yule aonaye hekima na mtu yule apataye ufahamu, maana biashara yake ni bora kuliko biashara ya fedha, na faida yake ni nyingi kuliko dhahabu safi. Yeye ana thamani kuliko marijani, wala vyote uvitamanivyo havilingani naye. Nani huyo? Hekima. Ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto. Njia zake ni njia za kupendeza sana, na mapito yake yote ni mapito ya imani, ya amani. Yeye ni mti wa uzima kwao wamshikao sana. Anaheri kila mtu ashikamanaye naye. Nimesoma hapa ili kukuonyesha faida au thamani ya Mungu ukilinganisha na vitu ambavyo yamkini unavithamini sana, ukilinganisha na watu ambao yamkini unawathamini sana. Hii hekima iko ndani yako sasa. Ni juu ya wewe tu kuiruhusu ikadhihirika katika mwili wa damu na nyama kupitia wewe. Na kama nilivyosema, ufunguo utakao kuruhusu wewe kuifungulia hii hekima ni kunena kwa lugha mpya. Hekima hii itakufanya uwe si mtu wa kawaida. Hekima hii itakusababisha uonekane kama wewe ni smart. Mfalme Suleiman alipokea hiyo hekima. Tena alipokea kwa uchache sana, lakini alijua kwamba amepokea hiyo hekima. Hekima ilijidhihirisha na Mfalme Suleiman akafanya mambo makubwa sana ulimwenguni. Alifanya mambo makubwa sana. Ni hekima ya Mungu. Kwa hiyo hiyo hekima ya Mungu iliyoko tayari ndani mwako ni ustawi tayari. Mtu yoyote mwenye hekima na maarifa ya Mungu anao ustawi ndani yake. Tukisoma katika Biblia tunakutana na watu wenye hekima ambao walifanya mambo makubwa sana. Watu wawili wanaitwa Bezaleli na mwingine anaitwa Aholiab. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 31 mstari wa kwanza mpaka wa 5 pale, Mungu aliwapatia hekima na maubunifu na uvumbuzi na ugunduzi visivyo vya kawaida. Inawezekana vipo wewe, yani vinakusubiri wewe, vinakusubiri tu. Unahangaika kweli na kahela kamshahara hakafiki hata mwisho wa mwezi, hakafiki hata mwezi ujao. Unahangaika nako, kwa unasumbua akili yako, lakini ndani yako Mungu ameweka hekima, ameweka ustawi. Hujaamua tu wewe kusema yatosha, siwezi kuishi maisha ya namna hii tena, nimeamua kugeuka, nimtazame Mungu, niitegemee hekima ya Mungu, maana ustawi tayari uko ndani yangu. Nimeamua huu ufunguo unaosemwa huu, yaani leo silali, usingizi marufuku leo mpaka nipokee, mpaka udhihirike kwangu, mpaka kunena kwa lugha kudhihirike kwangu. Maana huo ndio ufunguo mpendwa, ndio ufunguo pekee. Kitu kingine ambacho nataka nikiongeze leo ni mwendelezo, kwamba sasa ukifika hapo nilipoongelea tayari unakuwa ni mtu mwenye kumtegemea Mungu. Kwa hiyo ule utegemezi wako kwa Mungu ni ustawi. Mfalme Daudi alikuwa na moyo uliompendeza sana Mungu kwa sababu alimtegemea Mungu. Mfalme Daudi alijiuza kwa Mungu 100%. Hata alipokosea alirudi akamkimbilia Mungu. Alipokosea mwanae akampindua, wakamletea sanduku la agano ili limsaidie kurudi kumshinda mwanae. Mfalme Daudi akasema, hapana, rudisheni hilo sanduku la agano hekaluni, kama Bwana akiniridhia, nikipata kibali cha Bwana nitarudi, lakini kama Bwana hajaniridhia siwezi kutumia vitu vyake kama kujipatia tu faida. Akawarudisha wale watu, walirudisha lile sanduku la agano. Angekuwa Sauli, Sauli alilipeleka sanduku la agano mpaka likapotea. Kwa nini? Alitaka alitumie lile sanduku la agano kuendelea kung'ang'ania madaraka. Ndiyo maana Mungu alimpenda sana Daudi, kwa sababu katika kila alichokuwa akikifanya alijitahidi kumuuliza Mungu. Nimeeleza kwamba alipokosea inamaanisha kwamba alikuwa ni mwanadamu kama mimi na wewe. Alikuwa na uwezo tu wa kukosea. Binafsi nina udhaifu mkubwa sana katika eneo la kumtumainia Mungu. Naweza kuwa nimefanya kitu, nimefanya maamuzi muda mrefu, nimeenda we na yale maamuzi mpaka mwisho nimekwisha kupata hasara, najua kumbe sikumtumainia Mungu. Sasa kumtumainia Mungu sio tu kwa akili zako, bali tumepewa nyenzo ambazo zitatusaidia kumtazama Mungu na kumtumainia yeye. Ametupa vyote nilivyovitaja hapo. Ametupa yeye mwenyewe Mungu, Kristo ndani yetu, liwe tumaini la wokovu, liwe tumaini la utukufu wake. Ametupa Roho Mtakatifu mzima mzima. Ametupa vipawa na karama vyote kabisa. Amejipa na yeye mwenyewe kwetu. Tumtegemee yeye. Nini zaidi ambacho Mungu hajatoa bado? Hakuna. Ametoa vyote ili tuweze kumtumainia yeye. Zaburi ya 125 mstari wa kwanza inasema, wamtumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, wakaa milele. Kama milima inavyouzunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Wafilipi 4:6 anasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Petro wa kwanza 5:6 na 7 anasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Kwa hiyo kuna mwongozo wa kutosha wa kutushawishi kumtumainia Bwana. Na kila wakati utakapokumbana na jambo lolote, kimbilia, tafuta Biblia haraka. Yaani ndio iwe solution yako. Tafuta Biblia haraka, nenda Zaburi 125:1, wa Filipi ile 4:6 mpaka 8. Soma waraka wa kwanza wa Petro 5 na 6 kwa sauti, usikie mwenyewe, halafu mwambie Bwana, ninakutwika hizi fadhaa zangu, ninaelekeza matumaini yangu kwako, nisaidie. Hakuna rasilimali za kimwili ambazo zitanisaidia hapa. Rasilimali pekee itakayonisaidia ni wewe Bwana. Ukifanya hivyo, kama Waefeso ile, kama Wafilipi ile inavyosema, Wafilipi 4 sasa ile mstari wa 7 na wa 8 huko anasema, na wa 9, amani ya Mungu itawahifadhi. Kwa hiyo amani ni ustawi. Mtu aliye na amani ni mtu aliyestawi sana. Havurugwi, hasumbuliwi, hashindani na jambo lolote. Hana mfadhaiko, hafadhaiki. Hakuna jambo lolote linalomtweza, linalomfadhaisha. Imeandikwa katika Yohana 14:1 anasema, msifadhaike mioyoni mwenu, kama mnamwamini Mungu, niaminini na mimi pia. Dalili pekee ya kupoteza haki ya kuishi inaitwa mfadhaiko. Mtu aliyefadhaika anaweza kufanya maamuzi yoyote. Mzizi wa tatizo la kufadhaika ni kukosa amani. Kwa hiyo mtu mwenye amani ya Kristo ndani yake ni mtu ambaye amestawi sana. Hii ni mfano mzuri sana kwenye maisha yetu. Utakuta familia nyingi sana za Kitanzania, niseme, hazina vitu vingi, hazina mambo mengi hayo ambayo watu wanayatafuta, lakini zina amani siku zote. Na zile familia zenye mavitu vitu mengi, familia ina magari matatu, inaweza kununua gari kesho, maana hela wanazo, lakini hawana amani. Wanaishi maisha ya mfadhaiko, wanagombana kila wakati, wanashindana kila wakati, wanapigana wakati wowote, chochote samani, chochote kinaweza kutokea. Wengine wameuana. Kuna wakati nilisikia bwana mmoja, yeye alikuwa na bunduki, sijui akampigia simu mke wake, mke wake hapokei simu, sijui alikuwa mke wako anaweza asipokee simu, yuko jikoni huko, yuko jikoni, simu iko chumbani, wewe unapiga simu na kupiga na kupiga, hapokei. Basi jamaa alivyompigia simu mke wake hapokei, karudi nyumbani. Karudi nyumbani, kachomoa bunduki yake, kampiga na bunduki mke wake. Hana amani huyo. Alivyoona mke wake amekufa, na yeye akaenda baharini, ziwani huko, ilikuwa Mwanza huko, kajilipua naye na risasi. Maisha yake na ya mke wake hayapo tena. Na inawezekana wale ndugu walikuwa hawamjui Kristo. Kwa hiyo tunajua kabisa wanaelekea wapi, hatuwezi kuficha. Wanaelekea kuzimuni, hakuna wokovu kwao tena. Walikosa amani wakapata kila kitu. Maana mtu anayeweza kununua mpaka libunduki, manake ana hela huyo, ana hela za kuweza kununua mpaka bunduki. Yohana 14:27 inasema, amani yangu na waachieni, amani yangu nawapa.
Niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Kwa hiyo tunapewa amani inayopita ufahamu. Hii amani inayopita ufahamu ipo tayari ndani mwetu, ipo katika Kristo. Hii amani inayopita ufahamu ni sababu kubwa sana, au niseme kabisa ni ustawi kabisa. Sio sababu ya wewe kuja kupata magari na majumba. Tayari ile ni matokeo kabisa. Ile amani ni ustawi kabisa. Baraka nimezitaja ni ustawi. Vile vyote ambavyo alikuwa navyo Abraham ilikuwa ni baraka. Mungu alivyomwamuru Abrahamu aondoke, akasema nimekubariki. Isaka, vile vyote vilivyomtokea Isaka vinatokana na baraka ya Mungu. Mungu alimbariki Isaka hata akazidi kanuni au akazizidi hali zilizokuwepo katika nchi. Soma Mithali sura ya 10 mstari wa 22, anasema baraka ya Bwana hutajirisha. Baraka ndiyo inayotajirisha, wala hachanganyi huzuni nayo. Kumbuka nimetoka kuelezea amani kama matokeo, kama ustawi wenyewe kabisa. Nimeelezea kwamba watu wanaweza kuwa na mamali na kila kitu, lakini hawana amani, wana huzuni ndani mwao. Katika maisha yao yote ni maisha ya huzuni tu. Kama hawaogopi kupoteza mali, wanaogopa kutokana na mali zimewasababisha wawe na uwezo wa kufanya chochote wanachotaka kukifanya. Mume ana uwezo wa kupata hata wanawake wengine huko, kwa sababu wanawake si wanatafuta mali tu. Mali zile zinamsumbua yule mwanamke au yule mwanaume. Kwa hiyo baraka zile ambazo watu wamezipata kutoka kwa Mungu ndiyo ustawi. Na nikisema baraka sio vitu, baraka ni neno jema, ni kibali, ni ruksa ambayo inatoka kwa Bwana. Bwana anavyo vyote unavyovihitaji. Huna haja ya kukimbilia kwa mtu ili uweze kuvipata vile unavyovihitaji. Mtu mmoja alikutana na baraka za Mungu. Aliona tu mfano wa baraka za Mungu. Aliona uweza wa Mungu, kwamba Mungu, mkono wa Mungu haukuwa mfupi kwake. Ni Musa. Ukisoma Hesabu 11:21 mpaka 23. Musa, wana Israeli walikuwa wanamlalamikia kweli Musa, wanamnung'unikia kweli kweli huko njiani, wanataka nyama. Musa akaenda kwa Mungu. Mungu akamwambia, sawa basi nitawapeni nyama. Nyama hiyo nitawapeni. Hamtakula nyama siku moja, mtakula nyama kwa mwezi mzima, kila siku mpaka itoke kwenye mapua yenu. Na ujue hao watu walikuwa wangapi? Walikuwa ni zaidi ya milioni 3. Hawa watu milioni 3 unawapa nyama kila siku, watakula nyama. Musa akasema, hiyo kitu mbona haingii akilini? Kweli utawapa, utavua samaki wote wa baharini, utakamata makundi yote huko duniani, ndio waletea watu milioni 3 nyama wale kila siku. Mungu akamwambia, kumbe ulikuwa hujanijua wewe. Je, mkono wa Bwana umepungua? Sasa utaona kama mkono wa Bwana unapungua wakati wowote. Na kweli basi Musa akaona jinsi watu walivyoweza kula zile nyama kwa mwezi mzima. Mungu ana uwezo wa kusababisha vitu kama hivyo vitokee kwako. Lakini ukweli vitu hivyo sio baraka, kwa sababu wale watu waliotamani nyama waliwakwa na tamaa, walivyokula zile nyama walipata shida. Hasira ya Bwana iliwaka juu yao, wakafa pale watu wengi tu, kwa sababu walitamani vitu vya nje badala ya kuridhika na Mungu aliyekuwa naye.
Pia afya ya mwili ni ustawi. Nimegusia kidogo juu ya amani. Mtu ambaye hana afya ya mwili, hata kama ana mimali mingi sana, ile mimali haiwezi kumpatia afya ya mwili. Anaweza kuwa anaumwa, labda mafigo yamefail, mafigo yamegoma, hayafanyi kazi yote. Zile mali zote haziwezi kumsababishia yule mtu kuwa na furaha katika maisha haya. Kwa katika maisha haya anayoishi, yule mtu hawezi kuwa na furaha kwa sababu anaumwa, hana afya ya mwili. Kwa hiyo kama ustawi ni magari, majumba, hela na dhahabu na fedha, basi nafikiri tafsiri hiyo ya ustawi ni tafsiri ambayo imekosa mambo mengi sana. Wapo watu wenye vitu hivyo lakini bado hawana afya. Hawana afya. Sasa ili kumalizia, niseme tu kwamba Mungu, wacha mtazamo wa Mungu ndio uwe mtazamo sahihi sana juu ya maana ya ustawi, maana ya mafanikio. Wacha mtazamo wa Mungu uwe ndio mtazamo ulio sahihi. Mitazamo yote uliyoisikia ifanye kuwa ni uongo tu. Tafsiri zozote ulizosikia juu ya ustawi zifanye kuwa uongo. Geuza akili yako ianze kutegemea ukweli ambao nimeuelezea hapa juu ya ustawi. Ustawi si kitu kwa ajili yako binafsi tu. Pale nimesoma katika Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18 pale kwamba Mungu anakupa nguvu za kupata utajiri. Kwa kusudi gani? Kwa kusudi la kukunuruisha tu wewe peke yako? Hapana, Mungu anakupa nguvu za kupata utajiri ili aweze kulithibitisha agano lake na baba zako. Athibitishe lile agano ambalo Mungu aliliweka na Ibrahim na Isaka na Yakobo. Ustawi au mali au vyovyote utakavyovipata kutoka kwa Mungu, si kwa ajili ya faida yako binafsi tu. Ngoja nikuonyeshe hapa. Yesu alikutana na mtu katika Luka sura ya 12 pale. Huyu jamaa walikuwa ni watu wawili, baba yao alikuwa tajiri. Sasa hao mmoja kati ya hao wawili, au tuseme hao wawili wakawa wanagombania mali. Wanagombania mali baada za urithi baada ya baba yao kufa. Baada ya kugombania sana, mmoja akaenda kwa Bwana Yesu, kama tunavyoenda siku zote kuomba. Tunaomba Baba, tunamuomba Mungu atupatie hizo mali. Huyu bwana akaenda akamwambia Bwana Yesu, Bwana, hebu mwambie ndugu yangu anipe sehemu ya urithi wangu Bwana. Bwana Yesu akamwambia, ni nani aliyenifanya mimi kuwa mwamuzi wenu? Mstari wa 15 pale anasema, akamwambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyonavyo. Vile vitu ambavyo ndugu yake alikuwa anamnyima huyu bwana vilikuwa haviwezi kumpatia uzima huyu mtu, haviwezi kukupatia uzima vile vitu. Mara nyingi vimekuwa vikisababisha matatizo sana kwa watu. Mara nyingi vimekuwa vikisababisha watu kugombana, watu hata kufika mahali pa kuuana. Kwa nini? Wanavigombania hivyo vitu. Kwa hiyo utakuwa na akili, utakuwa smart kichwani mwako ukiwa na mtazamo sahihi juu ya ustawi. Utafika mahali huwezi kugombana na mtu wewe kwa sababu ya vitu. Ugombani naye kwa sababu wewe unajua ndani yako Nini maana ya ustawi iliyo ya kweli, na unaishikilia hiyo maana ya ustawi iliyo ya kweli. Mungu akubariki sana. Tuishie hapa kwa sehemu hii. Tutaendelea katika sehemu inayofuata kujifunza jambo jingine ambalo ni muhimu sana pia kwa kulijua juu ya ustawi.